Swali yangu ni we hujakuwa na Wanda, so Wanda amekuwa akinidanganya. Wanda amekuwa akidanganya, amekuwa na wewe garage.
Wagibu, oh Wagibu, oh Wagibu.
Hey, what's up guys?
Hope you all are doing, sorry.
Hey, what's up guys?
Hope you are all are doing amazing.
Babe, lazima ongeze sauti juu hatutumii mic. Hey, what's up guys?
Hope you are all are doing hey. Anza. Watu watalala.
Hey, what's up guys?
Hope you all are doing amazing.
Welcome back to our YouTube channel.
In case you're new here, and if only if you're a returning subscriber,
Karibu sana. We love you and we appreciate.
you. Oh.
Ah, babe.
Sorry.
We are super, super excited. If you're watching us for the first time, welcome to this channel. Hapa ni good vibes, hapa ni pranks, hapa ni lifestyle, hapa ni what else do we give them? Good advice, traveling videos, all that.
Traveling.
You are locked in here. So I don't know why we keep assuming everyone who watches us, like ati ni watu wetu, like wanatujua. There are people who just scroll YouTube, si ndio?
Oh, kweli, eh.
And this is the first time you are seeing us. Nitakupaka usheni kidogo
Ah, hapana, eh.
chum basi.
Kwani umekuwa mwanamke?
Ah, babe, for real.
Eh.
Nakatu ni muta. Fanya hivi. So your lips now are wet.
Eh.
Okay guys, today I am super excited. Sijui watu siku hizi wamekuwa wakisema niko na energy. I don't know. I think ni favor, ni just I've just been a happy girl.
Tangu upate gari.
Hey, babe. That's a dream come true. So I ought to be happy, you know? Ooh, high five. Woo! So guys, today's video, saa ngapi? It's literally show them, babe.
8.
No, just show them.
8:32.
It's 8:32 p.m. And tumekaa tu hivi chini tukasema, you know what? It is time. It is time we test our friends' loyalty. Na guys, leo inataka kuwa mbaya, inataka kuwa mwecheche.
Mwesheshi.
We have even listed down the numbers that
Eh. Unaonyesha namba?
haiwezi juu ukiturn hivi kamera hata hawawezi ona.
Eh, wanaona. Hapo ndo kwanza wanaposti, wana inaitwaje?
Acha basi tuwa nini, tuwafanyie hivi.
Wanapozingi.
We've written down their numbers, okay? We want to call them one by one. And every person, sivyo wataona?
No, ni kama mimi tupiga face. Si mimi ndo nimefanya hii setup.
Silia. So, every person that we call, tutakuwa tunawapea different nini excuses.
Yeah.
Zile za like, ni babe aliniambia kona wewe, like hebu mpe simu blah blah blah. So, hebu nataka by the end of this video, you also get to rate who between Team Wanda and Team G nani wameua kwa ku act so real on the phone call. Okay? So subscribe, like. Okay guys. Tulikuwa tumesema hii story ya ku like, but apparently tena mme slow down kidogo.
Like, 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 like. If umefika hii point kwa video, like hii video. Kama unahitaji gari, Devi wa magari. Oh, nilisema kampuni inaitwa wa magari. Wa magari. Okay, it's that funny. Toka hapa. Wa Magari Company, reliable, fast and always there for you. Hallelujah.
Mwah.
Mwani nini?
Oh, babe.
Wa magari inakuja na chumvi.
Oh, sawa. Singari yangu.
Oh, yes. Yes. So,
We get right into it.
tuanze, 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 tuanze.
And funny enough, some of the people here, most of them You people know them. I'm glad because ni wasee ni wale watu tukileta anyone on this channel, you like mnawakumbuka. So if you mention any name, people talk niangalia hivyo. We. If you mention any name, like najua ita ring. So before ifike saa 3 ama saa 4 watu waanze kulala, let's start calling them one by one.
Nani anaanza?
Wewe.
Naanza na Faith. One and only Faith.
Faith is my house manager.
Faith tulimkaribisha kwa hii channel. So saa hii ni twende twende, hakuna kupumzika.
Let me tell you, before to call Faith. Unajua watu walikuwa wameanza zile za me if I was Faith ningetoka huko, singeendelea kufanya kazi na wewe, blah blah blah. And Faith came to this channel and hata me I don't, unaona saa zingine tukishoot, I don't even tell Faith what to say. So nikimshoot hivi, I noticed Faith pia anapenda camera, I didn't know.
Kamera.
So akaanza kusema alafu nyi watu ndio wenye walisema sijui nini ni prank tu mi so apparently she watches, she goes to the comments, but she's such a nice person. I thank God for such people in my life. You guys, house managers are playing a very big role kwa life zetu. So let's get straight into it. I just hope this girl, so I wanted to like, unataka kuambia ama tutakusikia tu? Tutasikia.
Yes, ndio. Si hapa ndio creativity sasa ya mtu nini?
Mwambie, Jia alisema.
Why are you coaching me?
Sawa. Na Safaricom ni nini?
Haya.
Weka loudspeaker.
First victim, Faith.
Our house manager.
Weka loudspeaker. Out. Pana atashika namba za watu. Mimi naogopa watu wa hii channel. Tangu uchukue namba wangu. Haingii. Ni nini na happen? Mama ameblock new numbers. Kwa hiyo apparently.
You're so busy, ni kama ako kwa simu. Ama?
Let me show you for the last time. Akikosa kushika nitamcall tena baadaye.
Hello.
Faith, mambo?
Yes. Poa.
Ni Wanda.
Eh.
Nikuulize.
Eh.
Mama Maya leo ameshinda home juu alitoka hapa Sunday jioni akaniambia sijui ati kuna mali unaenda leo na lazima akuje ashughulikie mtoi na hajashika simu leo yote.
Eh. Eh. Eh.
Ameshinda home.
Ah, sijamuona.
Oh, hujamuona?
Eh.
So inaweza kuwa ananidanganya.
Na jana si alisema namkujia hadi kulikuwa hapa na food akasema anakuletea.
Ndio nasema vile alifika hapa ni vile tu nilikuwa na watch World Cup.
Eh. Oh.
Akasema anatoka kuna mali sijui anaenda juu wewe unatoka asubuhi.
Eh. Na leo si tumeongea na yeye Maya kutoka shule imekuwa sijui saa 8.
So nama ni mimi ameni block juu mimi nimejaribu kumtafuta simpati.
Sasa sijui juu saa 8 si tumeongea na yeye hadi Maya.
Oh, ama ni muongo nikuulize. Ushaiona mtu yote mwingine hapo kwenyu isipokuwa mimi?
Hakuna, sijaiona.
Hebu fanya hivi, unaona ukimpigia?
Eh.
Mwambie nishajua ukora yake anipigie, nishamjua, sawa?
Unanidanganya.
Sikudanganyi.
Sawa.
Hebu akikupigia mwambie anipigie.
Sawa.
Juu sasa mimi naona tu tukikosana vibaya sana.
Sawa.
Unaona, huyo ashakuwa mshapu huyo.
Mbona nikawa unamchezea? I think juu alinicall. Mbona hii shiriki nitumia message.
Ashakuwa zile za bro, I already know you guys.
I know. Ni watu mnanichezeanga akili.
Hey.
Anyway, acha tuone kama atanitext. Think atanitext WhatsApp. Haya. We are going to start with Melody. Melody is babe's friend. Unanichekelea? So Melody nitamwambia ulikuwa umesema guitar, story ya guitar.
Acha tuone creativity yako.
Badala ni call. Loudspeaker ni wapi? User busy. Kwani nime hang up ama na call?
Call tu.
Nimesema user busy. Ni call tena.
Eh. Si hata mimi Fei imesema hivyo nako. Kwa nini? Unajibu maombi.
Sorry, the mobile subscriber.
Melody kwani ni surely what is this, Melody?
Call mara ya mwisho.
Do afai kuwa mteja, si ndio? Ameweka simu.
Juu imekuwa user busy sahi. Tena ni busy.
Ameweka simu kwa boxer. Niko nataka kusema kwa biker.
Sorry, the mobile
Ah.
Wewe toka hapa.
Surely Melody unani fail. What the Babes, call. Koko.
Sina call.
Oh. Who are you calling? You're not even telling people.
Na dial kwanza. Mbona unataka kitu vile wewe umeipanga?
Juu like mimi sioni ukiambia watu now we are calling so and so.
Unaona time ya kulia badala tu tuangaliane hapa, we stare each other awkwardly. We stare at each other awkwardly na explain. Sasa huyu hii yenye inalia ni huyu ama
Okay.
Director, Minister of Enjoyment. So guys, huyu ni none other than Bani. Melodia namuitanga Bani.
Msanii.
Champ,
Msanii.
ni aje?
Poa sana.
Uko salama?
Niko freshi.
Sasa nikuulize
Niulize tajiri wangu.
na uniambie tu ile ukweli.
Eh,
Leo ilikuwa mpatane na G by any chance?
hapana.
Mbona afternoon ametoka akiniambia sijui mnapatana naye kuna kitu unampatia?
Mimi
Ati uko na delivery yake.
niko na delivery yake ama yako na delivery yangu?
Wewe uko na delivery yake.
Kweli?
Ai Bani.
Nini?
Kweli Bani?
Hmm?
Eh?
Ati?
Nakuulizaje?
Eh,
Hakuna mali amjaongea hata na G.
na sisi tunaongea na kila siku.
Ndio nauliza, hakuna delivery yake like juu alitoka saa 8 home alikuwa kwangu.
Mm.
Na akasema mnapatana na yeye ati uko na delivery yake.
Mhm. Mm.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna nini.
Hakuna delivery yoyote uko nayo yake.
Ya, mimi niko na yake delivery.
Wewe uko na delivery yake yoyote. Okay, in short Bani, hamjapatana na G.
Eh.
Hebu chill kidogo na kucall.
Bana.
Wewe. Sasa hapo ndiye anajua nimechemka na kutafuta alafu na mcall back. Unaelewa?
Buda umesema mtapatana naye.
Chill, kwani uchill, acha nikupange, acha nikupange.
Yaani my people wananisema.
Acha nikupange.
Babe, hata shika juu.
Bani ananiambia.
Sahi anasema wa maana nimechoma. Acha ni call G. User busy. Anani. No!
Atasikia niko place imechill. Hata nisishike babe.
Acha nikuwekee wimbo.
Yeah, msema. Aiwe. Sema niko.
Haki remote inataka kunifeel sahi.
Sema niko.
Ikiisha utamcall tu back.
Nimwambie niko wapi?
Mwambie uko Jivanji. Ah ah.
I mean,
Hizi ni nini? Kwani remote yangu haina betri?
hey, what?
Haki imenichangia. Mcall tu back immediately. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuchemka guys, I want it to look as realistic as possible.
Acha tusiweke movie juu ya copyright. Acha tuweke ngoma juu ya copyright na movie.
Like I'm
Sema tu kwa movie.
Mimi niko Garden City. Nilikuwa nimeenda nini?
Ai.
Ai, wewe. What is wrong with your TV time? Surely, what?
Ona vile ina load. Kupelanga kucall.
Nitacall aje na hata bani is sharp. Hata notice hii
Sasa what is this surely? Okay, ati sasa siku leo tuna nini ndio ina load hivi kama tinga tinga. Okay, mbona ina behave hivyo?
Wa. Guys, I'm sure Bani saizi yako zile za nisikuwe nimechoma. Nasema ya jina hizi ni call nimsafishie rada before that. Naambia Bani siku umesema wale wana amecall. Sasa tufike home ndio. Ndio na aki what?
Mcall, mcall. Mcall, mcall, mcall.
We mcall.
Ni mcall mwambie.
So umwambie unamcall na ashiki.
Ungeshika actually ndio hii prank ingeweza mbaya. Hii unakosa kushika ndio sasa
Sasa unajua nikishika notice it's the same background. Hautaweza kuendelea. Sijui kuna get.
Fanya hivi, call the next person nikikupangia hii stuff.
Nitachanganya watu babe.
Call, hapana, itachanganya. Inachanganya kwa nini? We call.
Guys, the next person is sijui kama but mnamjua, mshaimwona kwa hii channel. Anaitwa Kate. Tulienda na yeye Diani, Malindi.
Kate Bosi.
Kate Bosi mwenyewe. Aya, let me put the number.
Ulikuwa ushamcall.
Huh?
Si uniambia ulikuwa ushamcall.
Nani?
Kate.
Nilikuwa nimemcall.
Eh. Si ulikuwa ushamcall?
Nilikuwa
Umeniambia ulikuwa ushamcall.
What are you saying? You've seen me?
Si Kate ulikuwa ushamcall. Ukamwambia, oh, ukienda kumwambia siko hakushika.
Hakujua ni mimi, ndio tuko tunasikizana.
Okay.
Mwambie, hello. Muongea na msanii?
Vijana,
Kate.
mambo,
Poa, uko aje?
niko poa.
Nikuulize.
Eh,
Umeongea na msanii?
ah ah. Vijana,
Hello?
wacha nikupigie.
Sawa. Babe, what is this?
Pole. Pole, aki nimesikia tu knockout. Nga ni remote ina behave. Wewe.
Acha atacall na hiyo simu.
Pole. Asikona hapa. Na vile hii episode imeenda smooth. Pole babe. Like, eh. Kai ni ngumi imekukuta hivyo. Pole. Eh. Unajua ukiniboingi kuna time nasikianga hii. Sha!
Na umeniumiza.
Pole pole, sorry. Ama niko natumia nini ukinibo. Hiyo
Acha nimcall tena.
pole lakini sikuwa nataka. Ni hii remote.
Can you chill?
Naeka hii ready ndio time uko ready for bani.
I think she wants to call me in a few.
What do you want? Just checking in. Bull.
Iache hivyo. Iache.
See how you doing over there at Charles Schwab.
Ndio Kate. Huyu ni nani? 96 ni?
Sports Center. But look, I don't have time right now.
Ni Kate.
Eh, ni Kate, ni Kate.
Ni Kate. Hello? Oh, Kate.
Eh,
Nasema umeongea na Wanda?
hapana, siongea na yeye, nimemcall hakushika, akanicall back sikushika.
So hatujaongea.
Unajua nimeshinda nikimcall like literally the whole day. Niko hapa chini like kwa gate juu nimeweka nails, fingerprint yangu haiwezi fungua gate yake. Na ashiki simu, na of course mwenye nilikuwa nimeongea naye huyo neighbor wake aliniambia Wanda ako home.
Hebu jaribu
Literally nimekuwa nikimpigia, imagine the whole day. Mtu ana behaving hivyo kweli?
acha nimpigie alafu uko na
Ama unajua acha hebu ngoja, chill. Tusi overlook pia the fact that ye ni mwanaume. Ama Wanda is cheating.
Fanya hivi, si kuna mwenye hapo kwa plot hapa.
Juu surely Kate, the whole day nimeshinda nimemcall, ashiki. Si Wanda ushika simu, it's unless ako na dem mwingine. Juu nimekuwa nikiona akichat kwa simu na kuna messages zenye hataki nione.
Sure.
Very sure, kwani mimi naweza sema kitu yenye sijui?
Sasa nikutafutia mtu anaweza kufungulia gate.
Nifungulie hiyo aya, nifungulie gate nipande.
Haya, acha kwanza nimpigie nisikie kama atashika, alafu nitapigia huko.
Hata shika, si labda kuko na huyo dem.
Haya, nipigie huko nimwambie kuja kufungulia.
Yaani hizi ndo tabia za Wanda for real.
Haya, sasa mimi nikupigia, alafu usiseme mimi ndio nilikupea namba, nilipigia mtu akakufungulia.
Sawa.
Wewe unacheka na hujamaliza kuongea. Na kwani Kate anajuana na watu huku? Kate kuna namba ya nani huku?
Hiyo ndio imenichekesha. Ati wewe tulia, nikuwekea mtu anaweza fungua hiyo gate.
Unaona?
Shika umwambie,
Unaandika ah, nikishika itakuwa noma juu umesema niko kwa nyumba na sishiki.
babe, uget, usikuwe quick to nini. Shika umwambie, ai, ati je amekucall. Ako? Ati ako hapo chini. Sitaki afunguliwe na sema
Kaka mama.
katulia atashika.
Ah, iko background different. Hello? Poa, mambo?
Poa sana, mbona nakutafuta upatikani?
Nimeshikana tu kidogo Kate.
Uko wapi? Mamazi anakutafuta.
Oh, amenitafuta?
Ako hapo chini
Wapi? Chini wapi?
kwa gate
Hapana, kwa gate ya nani?
yako.
Na amekucall?
Eh.
Ah, mcall umwambie siko.
Msanii.
Mcall we, hebu nitafutie excuse. Mcall we mcall tu.
Sasa mimi nimwambie aje? Nimemwambia kuna yule boys wako anakuanga hapa, ameniambia nimwambie nimfungulie.
Ndio nasema, ndio nasema we ni mcreative, tafuta ka excuse.
So nimeenda kumwambia huko ya yuko.
Kate, fikiria haraka.
Nitakupiga.
Fikiria haraka Kate.
Kama mko pamoja, unajua nyinyi mnaniprank.
Kate, hebu kuwa serious. Kama ako chini, fikiria haraka. Come up with something.
Mnaniprank, si ndio?
Ah, Kate, kuprankaje?
Hebu nipigie video call nione.
Na tutaanza itabidi tuanze kuwa creative tena. Watu wetu ama tutafute friends wengine.
Wewe uko unafaa like work suspicious, babe.
That's hiyo ndio suspicious naweza get.
Una shout. Haya, let's go back to Melody guys. Kate amesema nifunguliwe hapo chini. Alafu nimenotice ukiweka hii kitu. Melody guys. Uni Kate. Uni Kate. Ni call Melody.
Unaona Kate hashiki sasa. Ameshindwa hata kuongea nini.
Ako like we. Kwani sikukuwa nimedial namba ya Melody?
Ndio hiyo.
Oh.
Next call Bani.
Oh yeah. Na Melody kwani ameweka simu wapi? All the days leo ndio hapatikani.
Sorry, the mobile subscriber.
Call Bani.
Eka. Nicole Bani ilikuwa namba yake ilikuwa 98.
Ndio kwa movie.
What is wrong with these people?
We.
Haya, mi ndo sija call anyone wako.
Aki we zako zina hata tu.
Ndio hii anakoleka.
Nini?
Bani guys. Hello?
Hello.
Yes?
Hey, nani? Msanii ananipigia simu.
Ati sikusikii?
Msanii ananipigia simu.
Wanda amekucall?
Eh,
Anasema?
ati ulikuwa ulimwambia tuna
Umeshika?
Eh,
Uongo.
habari.
Ai Bani umemshow? Najua niko huko Garden City.
Wapi?
Nilikuwa nimekuja movie na mzee fulani.
Na sasa mimi kunipanga.
Kai wale umemwambia? Umemwambia?
Hatujapatana.
Umemwambia tujapatana?
Sasa mimi mwambia
Ai Bani umechoma. Unajua nilitoka kwake nikisema kuna delivery yangu. Kwani hujaingia? Kai siku kutext?
huku ni text.
Ai Bani hapana mkoa, lakini unajua Wanda.
Sasa mimi sijui Wanda.
Kai basi haikuenda for real.
Ati
But nilikutext haikuenda basi.
mimi sikuona text yako yoyote.
Guy. Aki mcall tu please. Juu nafika tu home saa hii, hata ni gari iko parking hapo chini naendea. Mcall tu.
Sawa.
Aya, thank.
Gari iko parking na movie ndio hiyo inaongea.
Si gari iko huko kwa basement. What do you mean? Nacha nikwambie, ukiona Bani ati hajaniambia ni prank, Bani hajafikiria. Juu Bani is the first person tulikuwa tumesema atajua hii story ni prank.
Kate ananipigia.
Kate amecall. Shika sasa usikie. Sema kuna beshte yangu tena alikuwa amekuja kunivisit.
We,
Amesema?
hajashika simu yangu hata inasema user
Acha nikwambie ukweli, acha nikwambie ukweli. Kuna mtu alikuwa amekuja kunivisit but sikuwa nimemwambia. So akiingia hapa itakuwa noma.
Sasa si unajua atakaa hapo nje mpaka mtu afungue. Si watu wanamjua. Atoke hapo nje.
Kate, we mcall ama umtext, just come up with an excuse.
Sasa nimwambie aje umesema huko na simpigie mwambie huko.
Mwambie umeongea na mimi na nimekuambia nimetoka na niko busy kidogo nitashika baadaye.
Sasa si huyu pia unafaa kumpigia.
Sa mcall kwanza alafu mimi ni mcall. Mcall tu saa hii.
Sawa.
We, sema Kate amekufa na wewe.
Ni noma. Ni noma guys.
Bani pia amesema atakucall. Hebu eka simu pale. Usiweke sauti, iweke tu hivi utaiona. Sasa tuone kama unani 96 Kate.
Kate.
Hello?
Namba yako hata
Unajua na try ku make calls. Jota gate sijafunguliwa. Huyo msee ako?
huyo amesema eti anakuja hivyo hajafika kwa nyumba.
Nani?
Nilikuwa nakwambia kufungulie gate.
Mwenye alikuwa nifungulie? Ai, basi ndasimama tu hapa ningoje. Jinsi kuna watu wao wanapita. Sina shangaa kwa nini watu waingia na watu huingia.
Na msanii ananiambia eti hayuko.
Nani nakwambia yuko?
Msanii
Oh, so wewe unaongea na msanii? Ameshika simu yako?
ameshika akaniambia eti ngoja niko mahali kidogo na kupigia, hata hajangoja nimwambie namwambia nini.
Eh.
Na akakata.
So, yani Wanda anashika simu yako Kate, na mimi nimeshinda nikimcall the whole day ashiki.
Hebu mpigie tena labda atashika.
Nimeshinda nikicall, what do you mean nangoja mtu afungue? Najua Wanda ako kwa nyumba, Wanda huwa hatoki. Acha tu mtu anifungulie saa hizi.
Sawa. Mimi sasa sijui. Sawa, mi sasa nishakwambia basi huyu boy akifika atakufungulia hapo, amesema ako karibu kufika.
Kate, ama unanipima akili?
Ama wewe na wale ndio mnanipima.
What do you mean mimi naona tunakupima?
Unajua nyinyi mlikuwa mna shoot nini?
Aki Kate, not now for real, si sahi. Mimi nashinda nikicall Wanda the whole day ashiki. Wewe unaniambia umemcall na mmeongea aje? So mi haoni simu zangu.
Ah, hata hakuna kitu ya maana aliniambia ngoja tu kidogo. Unajua kuna kitu nilikuwa namuomba. Nilikuwa namdai, labda amedhani ni hiyo namdai. So ameshika akaona ni kama nitasikia vibaya.
We acha tu nifunguliwe gate nipande huko juu sahi.
Atanicall.
Sema huyu msichana atafunguliwa gate.
But at least Kate ana kwa zile za
Kate, by the way, Kate ni diehard wako. Babe, call Bani tena.
ni Kolbani mwambie na ashiki.
Si call tu like act frustrated.
Sasa na Kolbani na hao watu wengine.
Aya.
Tunajua tuna revolve hivi around watu wawili. Masi sasa ameolewa sasa hapana.
Ona call Masi sahi. Guys, Masi is always anakufanga na mimi. Sema nilikuwa nimesema naenda kumvisit. Alafu mtu alikuwa anasema anakuja kwenu. Kwa hiyo niangalie ni kama mimi ndo nimesema na asishike. Si atapiga tu. Aya, on to the next person guys. We have Dan. Utaexplainia watu Dan ni nani?
Dan, nasemaje? Dan ni rafiki yangu wa area by the way, wa area hapa. Ni mtu amenisaidia sana sana. Most of the time nilikuwa na tafuta gari and stuff. Dan alikuwa ananipeleka sana hizo mayard. So kwa katika kampuni ya wa magari,
Ndio hiyo. Ako yuko busy guy.
call tena.
Hawa watu wako.
Trying to reach is currently busy.
Niachilie.
Acha ilie.
Atakata tu.
Acha ilie. Utakumwambia?
Hello?
Dan, mambo?
Eh, poa.
Ni G?
Aha.
Oh, mshatoka na Wanda kuchukua gari?
Oh, bado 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 lakini ishakaa.
Oh, basi si umpe simu.
Hatusi tutakuwa na hela lakini pengine niende kwake nimwangalie.
Haujakuwa na Wanda?
Hapana.
Ai Dan, si Wanda aliniambia mlienda naye huko kwa garage kuchukua gari, hata hajakuwa akishika simu. So hujakuwa na yeye?
Tulikuwa tuende, but Roba alisema atazileta, mti yangu mpaka yangu ilikuwa huko.
Eh.
Akasema atazileta pamoja.
So swali yangu ni like, wewe hujakuwa na Wanda kwa garage, amekuwa akinidanganya.
Kai.
Eh? So like nataka tu nijibu Dan, juu for real mimi nimekasirika. Wanda nimeshinda na aliniambia kwanza, naona ile time ulikuja home.
Eh,
Nikatoka mi nikaenda, akaniambia haezi nifuata home juu mnafaa muende na yeye garage. So nimeshinda nikimcall hashiki simu. Sasa hii ukiniambia tena hujakuwa na yeye, surely hiyo ni kusema nini?
hatukwenda. Hatukwenda na yeye garage lakini gari ilienda garage vile tu uliacha ilienda garage.
Swali yangu ni we hujakuwa na Wanda, so Wanda amekuwa akinidanganya. Wanda amekuwa akidanganya amekuwa na wewe garage.
Kai.
Eh?
Mimi sijakuwa garage.
Ama Wanda ako na msichana mwingine Dan, jua ni rafiki yake.
Sijaenda garage. Hapana, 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 hapana. Hiyo ni wapi?
Hapana aje na aliniambia amekuwa na wewe na wewe mwenyewe umeshika simu sasa ukaniambia haujakuwa na Wanda. Wanda ako na msichana mwingine.